Naam, ute ukikauka kwenye kitumbua na muhogo upo ndani, epuka kufanya mambo haya matano. Mwanamke atachubuka na kuumia. Ni vizuri zaidi kujua kwamba endapo kama ute ukikauka na muhogo upo ndani ya kitumbua cha mwanamke, ni vizuri zaidi kutambua kwamba kuna vitu ambavyo unatakiwa kuepuka ili mwanamke asiweze kuchubuka wala kuumia kwenye kitumbua chake. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuepuka kufanya haya mambo matano ambayo nitaweza kuyataja ili usiweze kumfanya mwanamke kuumia au kuchubuka unapokuwa unafanya mapenzi. Na ni vizuri zaidi kutambua kwamba kuna kitabu ambacho kinaitwa Safari ya Ndoa katika Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa, ambacho utakipata kwa njia ambayo utanicheki kwa njia ya WhatsApp, nitaweza kukutumia hicho kitabu, kwa sababu lengo la kitabu hiki ni kuweza kuwafanya watu mbalimbali kutoka katika mahusiano yaliyosimama mpaka kwenye ndoa bora ambayo itapelekea kutokuwepo na changamoto mbalimbali katika ndoa. Kwa hiyo ni kitabu ambacho ni cha muhimu kuweza kukipata kwa mtu anayetarajia kuingia kwenye ndoa au kwa mtu ambaye yupo katika mahusiano na anahitaji kuwa na mahusiano bora. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kupata hicho kitabu. Utakipata kwa njia ya WhatsApp ukiweza kunicheki, na hali hiyo utapata maelekezo ya jinsi ya kupata hicho kitabu. Lakini tuendelee na somo letu kwamba epuka kufanya mambo haya matano muhogo au kitumbua kinapokauka au ute unapokauka, muhogo upo ndani ya kitumbua. Jambo la kwanza, kuweka mate kwenye kitumbua au kupaka mate katika muhogo wako. Fahamu kabisa kwamba hili jambo epuka sana kulifanya ute unapoisha katika kitumbua cha mwanamke. Epuka kuweka mate kwenye kitumbua au kupaka mate kwenye muhogo wako, kwa sababu utakuwa unalazimisha hali ambayo itakuwa inafanya mwanamke kuweza kuumia kutokana yale mate. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba mate sio kilainishi ambacho kinaweza kufanya mwanamke ambaye hana uteute kuweza kufurahia tendo la ndoa. Kwa hiyo epuka sana kufanya hili jambo ili usiweze kumfanya mwanamke kuumia unapokuwa unafanya mapenzi na ute unapokuwa umeisha katika kitumbua cha mwanamke. Na pia namba mbili, epuka kuendelea kupampu kwa nguvu au kupampu haraka haraka. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba endapo kama uteute utakuwa umeisha katika kitumbua cha mwanamke na muhogo upo ndani ya kitumbua cha mwanamke, ni vizuri zaidi kufahamu kwamba epuka kupampu kwa nguvu au kupampu kwa haraka haraka, kwa sababu itapelekea mwanamke kupata michubuko, hali ambayo itapelekea kupata maumivu unapokuwa unafanya mapenzi. Na pia namba tatu, epuka kumweka mwanamke staili zinazohitaji uteute mwingi, mfano mbuzi kagoma, jipakulia mwenyewe. Uteute unapoisha, epuka sana kumweka mwanamke katika staili mbalimbali ambazo zinahitaji uteute mwingi. Mfano staili ambayo inahitaji uteute mwingi ni mojawapo ni mbuzi kagoma, jipakulie mwenyewe. Kwa hiyo epuka sana mwanamke kumweka katika hizi staili, kwa sababu ni staili ambazo zitamfanya mwanamke kuchubuka na kuumia. Na pia namba nne, kuchezea kisimi kwa kidole au vidole. Mwanamke uteute unapoisha katika kitumbua chake, ni vizuri zaidi kufahamu kwamba anakuwa ni mkavu katika uke wake. Kwa hiyo hali hiyo, endapo kama utachezea kisimi chake kwa vidole au kidole, hali hiyo itafanya mwanamke kuchubuka na hali itamfanya mwanamke kupata maumivu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kutambua hilo. Na pia namba tano, epuka kuvaa kondom nyingine. Mwanamke uteute unapoisha, ni vizuri zaidi kujua kwamba haifai kuvaa kondom nyingine, kwa sababu itapelekea mwanamke kupata michubuko, kwa sababu hakuna uteute ndani ya kitumbua chake. Uteute wa mwanamke ndio ni kilainishi kimojawapo kikubwa sana ambacho kinafanya mwanamke asiweze kupata maumivu makali. Kumbuka, ute mwanamke ndio kilainishi kinachofanya mwanamke asiumie wala kuchubuka. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano ya Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili za mapenzi. Nitumie ujumbe WhatsApp kwenye namba 0713 72 87 36. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na staili mbalimbali za kufanya mapenzi. Karibu.